Hii chama wana organize welfare eti ya kufanyia Raila Odinga welfare. Mimi nataka kuambia hao wangwana, wacheni kuchukua pesa kwa watu ya kwamba mnafanyia Raila Odinga welfare. Raila kwani anaenda wapi hiyo mnasema wekewe welfare? Hii ndio tabia mlituweka nayo, tukakuwa na moral mkitandika kapeti ya red pale KICC ya kwamba Raila sasa chukua kiti, tukafurahi. Mimi nilikuwa naona vile KICC inatandikwa red, nikasema kinodhi jodala wa dakika ya mwisho sikuamini macho yangu. So hiyo kora tena imeanza hapa ODM, kwa watu wengine wameweza kusanya pesa eti wanafanyia Raila Odinga welfare. Saa hii kama we ni Mcatholic, sinda kwa Catholic ukiombea Raila. Kama we ni Mlejo Maria, toa meno zote ibaki hata moja ya kukula githeri ukiombea Raila Odinga. Kama we ni Mroho Israel, piga drum uombee Raila Odinga. Lakini story ya welfare eti tunataka kufanyia Raila Odinga welfare. Raila kuna mali anaenda. Raila ndio bado, Raila ndio yeye ndio Roho Mtakatifu yetu. Yeye ndiye ataamua mali tunaenda. Mimi nataka nikuambie in ODM as party, and nikirudi kwa jamii ya Wajaluo, mtu wa Jaluo anaweza sikiza ni mtu anaitwa Raila Odinga. Na mimi nasema kila siku kitu imeunganisha Luo community ni vitu mbili. Kitu ya kwanza ni Raila Odinga, kitu ya pili ni Raila Odinga, kitu ya tatu ni Gor Mahia. Hao ndio vitu imeunganisha Wajaluo. Kama sio hiyo, hakuna watu wengine wanakuanga werevu mpaka inarudi na kuwa jinga yao kama Wajaluo. Juu Wajaluo ukitaka kujua ya kwamba huwezi sikiza mtu, anzeni chama ya matanga na kuweka treasurer. Na ubadilishe nguo na unasinanga na nguo moja. Kama hiyo chama itaisha. Nasema kweli ama si uongo? Utasikia bwana mmekaa na pesa yetu inaisha. Wewe uoni? Ule mtu ameruhusiwa. Ule mtu ameruhusiwa anaweza kula Wajaluo walalamiki ni mtu mo. Raila Amolo Odinga. Raila hata leo nakwambia kweli, hata leo muone Ruto akimpea pesa hivi, Mjaluo atakwambia ni change Ruto alibaki nao ya. Yeah. So mimi nataka kusema ya kwamba wale wanajaribu upuzi kusema oh Raila sijui nini, Raila fanyiwe welfare ya kwenda wapi? Raila bado ako hapa, na mimi nataka niwaambie Raila akisemekana yuko kwa politics ya hapa, amesemekana ya kwamba Luo Nyanza hata amua. My friend, wale wanaweka mamkutano sijui nini nini, hamwezi ongoza Wajaluo. Wajaluo watakuwa divided kuliko Waluhya. So wale wanaomba eti Raila Odinga toke kwa Senate, mnadanganywa hapa, wengine wanaweza kuwa deputy president, sijui mnaweza kuwa nini boss. Wajaluo, kwani muwajui? Wajaluo, Raila vile Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ndio mwanzo na mwisho. Raila Odinga ndio mwanzo na mwisho wa shida yetu na maendeleo yetu. Hakuna mwingine tunaweza sikiza. Na Raila akitoka hapa saa hii semekana ya kwamba yuko. Bwana, watu wanaweza pigana hapa chini. Hata wale wanakaka, hata wengine wanaweza tu wanaweza kuja na microphone, wanaongea kama wako juu ya chopa. So mimi nasema ya kwamba wale wanataka kupangia sisi ODM. Story ya mwisho, hii story niliona nani Sifuna akitusi akisema ya kwamba ODM ministers si atambui. Sijui alisema aje? Atambui story ya ministers na nini. Watu waseme Sifuna aliongea pale kama mtu ODM. Pale aliongea saa zingine kama alikuwa ameongea kama Sifuna. Hakuongea kama mtu ana represent ODM kwa sababu Opiyo Wandayi, Mbadi na Joho na Oparanya hawangechukua hizo viti without signature ya nani? Ya Raila Odinga. Na mimi nataka kuambia William Ruto, Ruto make sure ya kwamba kama ni kuongana, kama ni kuuza dani unaweza uza uonga hao mapresident wote, Raila Odinga kuwe president huko. Fanya hivyo kwa sababu wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Fanya hivyo Raila kuwe chairman ya AU. Raila Odinga kuwa chairman ya AU. Ruto, nataka nikuambie kampeni ya Kenya hii itabadilika immediately na watu hatakuita Zakayo, watakuita John the Baptist.
Mweupe kama pamba.
Ni kweli si kweli? Kwa sababu mimi najua supporters wa Raila. Supporters wa Raila Odinga ni kama supporters wa Catholic. Supporters wa Catholic, father anakunywa, anakula mkate moja kubwa peke yake na anakunywa divai peke yake, anakausha kikombe, na Catholic ndio hajawahi isha. Catholic inakuwa na masses ngapi? Tatu, na inajaa kila siku. So hao ndio supporters wa Raila Odinga. Wameamini Raila Odinga as in. Raila akipata hiyo kiti Eti Raila Odinga anakuja hapa kama anakuja kujiwa hapa. My friend, hiyo ndio siku wale wanasema Ruto tena nyumbani. Mimi nataka niwaambie, Raila Odinga akikuwa chairman ya AU, hiyo ndio siku Ruto atakuwa amekula term yake ya pili kama president wa Republic of Kenya. Ni ukweli si kweli? So mimi nasema ya kwamba nikimalizia naongea ile story niliona huko Jacaranda.